Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amewaongoza Watanzania waliojitokeza katika ibada ya misa takatifu ya marehemu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa iliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ibada hiyo ilihudhuriwa pia na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Kikwete, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa pamoja na wananchi. Ibada iliyoongozwa na Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa.
Ufalme wa Mungu, heri ya milele, ni ya thamani kubwa kabisa, ni hazina na ni lulu bora kupita zote kabisa. Na huo ndio ufaulu mzuri wa maisha tuliojaliwa na Mungu muumba wetu. Yaani tumeumbwa kwa ajili ya umilele pamoja naye na si kwa lengo jingine.
Akitoa neno kwa niaba ya familia, msemaji wa familia William Erio ameishukuru serikali namna ilivyoshughulikia msiba huo tangu kupata taarifa za kifo Julai 24 mwaka huu, na kueleza kuwa marehemu Mkapa alikuwa anaugua malaria na kilichosababisha kifo chake ni mshtuko wa moyo, yani cardiac arrest.
Mzee wetu alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest.
Baada ya ibada hiyo, zoezi la kuaga mwili wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Mkapa lilianza rasmi kwa viongozi wa dini, ambapo kwa mujibu wa kamati ya maandalizi ya mazishi, zoezi hilo litaendelea kwa siku tatu jijini Dar es Salaam na maziko yatafanyika kijijini kwao Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara siku ya Jumatano. Tuendelee na Kurasa kwa hili. Kutokana na uhitaji mkubwa wa damu unaoikabili hospitali ya wilaya ya Kisarawe iliyopo mkoani Pwani, jamii kote nchini imeaswa kujijengea tabia ya kujitolea damu kwa hiari ili kukidhi uhitaji wa damu kwa wagonjwa wanaotakiwa kuwekewa damu katika hospitali hiyo, ili kukidhi uhitaji wa damu kwa wagonjwa wanaotakiwa kuwekewa damu katika hospitali. Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe Yona Kabata amesema hayo katika zoezi la uchangiaji damu lililokuwa likifanyika hospitalini hapo, ambapo amesema kwa siku lazimika kutumia uniti 6 mpaka 8 kwa kina mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Kwa siku tunaweza tukatumia uniti 6, 7 hadi 8, uniti 4 angalau kwa mama wajawazito na uniti 3 mpaka 4 kwa ajili ya watoto chini ya miaka 5, au ndio wenye uhitaji mkubwa wa damu.
Wagonjwa tunao wengi, kwa hiyo tunashukuru kwa kutuona Kisarawe. Tunaamini hospitali ni nyingi, lakini mmechagua kuja kwetu. Mmetupa moyo, mmetufariji. Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Tunawashukuru waliokuja kuchangia damu na pia wengine tunawashauri waendelee kutoa damu, wachangie, maana damu inahitajika kwa watu wengi sana sana sana, wanaopata ajali, wanaopungukiwa damu na pia hata wajawazito ambao wanajifungua wanahitaji ongezeko la damu.
Tulikaa tukaona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa damu salama kwenye jamii ya sasa katika watu wanaojifungua. Ndio maana ikabidi tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya kuja kuweza kusaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika swala ya Eid el Haji ambayo kitaifa itafanyika jijini Dar es Salaam.
Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema kuwa mkoa wa Dar es Salaam umeteuliwa kuwa wenyeji na ibada hiyo itafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja siku ya Ijumaa tarehe 31.
Swala ya Eid al-Hajj kitaifa itaswaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti anawaalika Waislamu wote kuswali hiyo swala ya Eid al-Hajj kitaifa ambayo itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1:30 asubuhi na kufuatiwa na baraza la Eid mara tu baada ya swala hiyo hapo hapo katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anawaalika, nami pia kama mwenyeji wa swala hiyo nawaalika Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam tumiminike katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Pia tutaswali naye Waziri Mkuu, na yeye ndiye mgeni rasmi katika hafla hiyo, Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.